A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, watazamaji wa chaneli yetu pendwa Istiqama Swahili TV2, napenda kuwafahamisha ndugu zangu kujitambua sisi Waislamu ni upi muonekano halisi ambao anatakiwa Muislamu aonekane nao, na vipi tutajitambua katika muonekano huo kwamba sisi tupo katika muonekano halisi wa Muislamu unaotakiwa. Hatuwezi kutambua muonekano wetu kwa kuangalia mavazi yetu. Tumevaa kanzu nzuri, tumevaa kofia nzuri, tumevaa suti maridadi, tumevaa suruali nisfu saq, nusu muundi, kuonyesha kwamba sisi ni watu wa sunna. Tumefuga ndevu kuonyesha kwamba sisi tunafuata maadili ya Uislamu. Haya ni madhari ya nje peke yake na hayawezi kuamua kuonyesha kama sisi tupo katika muonekano halisi wa Muislamu ambao anatakiwa Muislamu aonekane, bali muonekano halisi wa Muislamu ambao atakiwa aonekane nao hupimwa kwa kuangalia mahusiano yetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale tutakapokuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutaweza kujipanga katika muonekano uliokuwa mzuri, tutaweza kufanya mambo mengi katika kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa maovu. Tutaweza kujiweka katika misingi halisi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tuwe katika misingi hiyo. Tutaweza kufanya makubwa kwa ajili ya kuendeleza dini hii. Ama ikiwa mahusiano yetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatokuwa mazuri, basi tutaweza kwanza kufanya khiana, na tutafanya khiana katika nafsi zetu, kisha tutawafanyia khiana Waislamu wenzetu, na kisha tutafanya mengine makubwa ambayo dini hii ya Uislamu imetukataza. Tutaingia katika maasiya, tutajitenga na mafundisho ya Uislamu. Yote haya yanatokana na kuweka mahusiano mabaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiweka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada zetu zitakuwa vizuri na mambo mengine tutayanyoosha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubashiria kwamba wale ambao watakuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio atawahusisha na mapenzi yake, watakuwa ni vipenzi vyake, na pia atawahusisha na rehma zake, na watakuwa na bishara njema hapa duniani na kesho akhira. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika bishara zilizokuwa njema katika dunia yetu na katika akhira yetu, na kadhalika tutapata mengi yaliyokuwa mazuri baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhusisha na mapenzi yake. Tuweke mahusiano yetu baina yetu na Mwenyezi Mungu yawe katika hali nzuri, ili tuweze kuwa katika muonekano mzuri halisi ambao Muislamu atakiwa aonekane katika muonekano huo. Wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.